Kilimo wametoa onyo kali kwa wasafirishaji wa bidhaa bandia kutoka nchini hadi nchi za ughaibuni. Hii ni baada ya kuongezeka kwa watu wengi ambao wanasafirisha bidhaa bandia ambazo zimeharibu soko ya bidhaa mbalimbali. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa suluhisho jipya la usimamizi wa usafi katika sekta ya uendelevu wa mazingira, washikadau hao waliahidi kushirikiana kwa karibu na vyombo vya serikali ili kuwanasa wauzaji wa bidhaa bandia. Aidha, wamesema kuwa bidhaa hizo si kwamba tu zinapunguza kiwango cha uzalishaji wa kilimo, bali pia zinahatarisha uaminifu wa Kenya katika soko la kimataifa na usafirishaji wa bidhaa za kilimo.
We call genuine products because counterfeit products basically compromise the quality and also compromise the way we do our businesses. And it's not good for business at all because the production then is lowered and then you compromise so many other things. So at the moment we continue pursuing and working with government to ensure that they crack down on these anti-counterfeit perpetrators so that we have only genuine people in the industry doing what they must do genuinely and ensure that they avail sufficient right fertilizers to the growers.
I've already been working with the border community and also raiding, even at some point arresting the culprit, and we have several cases of people now in jail who have been actually bringing these products and hiding somewhere for the farmers to assess.
So we look at everything from the human health part of it. We have a wider responsibility because healthy humans cannot survive on their own. They have to survive in that total environment. And that is why today we are talking about hygiene. Hygiene of not just us as humans, but hygiene of the environment. And hygiene that is sustainable.
Mtazamaji.